Mara nyingi sana huwa tunaonywa ama kukatazwa kukosoa kazi ya Mungu ama uumbaji wake. Na kukosoa uko kwa aina nyingi. Unaweza ukakosoa kwa maneno ama ukakosoa kwa vitendo. Kwa maana kwamba unapozungumzia kwa maneno na vile kujikataa, unajua yani vile ama kumhukumu mtu fulani, yani kumwambia kwamba yani huyu muone kwanza, yani hivyo. Kwa hiyo ni kama vile haupendi mwenzako vile alivyo, wakati ndivyo ambavyo ameumbwa. Unaona, ukimuona unamuonaje onaje sijui, japokuwa kila mmoja ana kasoro zake. Lakini pia kuna ile kujikataa mtu binafsi kwamba kuona vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuweka hautaki kabisa, matokeo yake unaenda kujibadilisha, aidha ni kujiongeza ama kujipunguza, jambo ambalo mara nyingi sana hata Muna Love watu walimsema vikali juu ya vitu ambavyo amevifanya, na mpaka sasa hivi anaona kabisa kama yote yamemtokea puani. Bana. Sasa mvua ya mashambulizi ya maneno makali imemnyeshea Mwijaku mara tu baada ya kujikuta anazungumzia kwa habari ya kwamba kila mmoja ama kila binadamu ana kasoro zake, akamtaja Zuchu, akamtaja na Nandy. Sasa watu walivyolipokea lile jambo ni design fulani hivi, ni kama wamehisi Mwijaku anawashindanisha hawa watu. Lakini the way alivyozungumza pia amezungumza kitu ambacho watu wengi sana pia hawajakipenda. Wewe unamwambiaje mtu ana sura mbaya? Yani kwamba kanyimwa shepu, kanyimwa sura. We ni nani by the way? Unakosoa hivyo kwa nini? Bana, au ni nani zaidi aliye bora kuliko mwenzake? Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamemwambia Mwijaku hapana, sometimes kuna vitu vingine unaboa. Japokuwa hata yeye mwenyewe pia amejikosoa, amesema kwamba amenyimwa weupe, amepewa weusi na mdomo. Na ni kweli kabisa kwamba mdomo anao, na sio kwamba kusema kwamba kwa habari ya mdomo mkubwa ama mdogo, hapana. Yani mdomo kuongea ongea, yani mdomo wake muda wote unaongea ongea tu, yani vitu vya kweli, vio vya uongo, vio vya haki, visiwe vya haki. Kwa hata yeye pia anajijua hayo ndo madhaifu yake. Lakini watu wamemponda zaidi na kusema kwamba hapana, huo pia ni unyanyasaji wa kimitandao. Ni kama vile tu ambavyo alifanyiwa Wema Sepetu kusema kwamba oh, sasa hivi ana uwezo, anatembelea, ana request Uber, sijui nini na nini, yule kule anatumia range. Kwa ni vitu ambavyo watu wengi sana wamemwambia Mwijaku hapana, huo ushabiki wako kama haupendi WCB sio kwamba upeleke hadi huko. Just imagine Zuchu mwenyewe akisikia haya unayoyaongea atajisikiaje binti yule kumwambia kwamba kanyimwa shepu, bana, yani kwamba kanyimwa sura, kanyimwa shepu, kapewa nini? Anasema kwamba yani ni vitu hivyo hapo ndivyo alivyonyimwa, yani kanyimwa shepu, kanyimwa na sura na kadhalika. Lakini kwa Nandy pia amekuja kuzungumza kwamba amepewa kanyimwa koromelo, yes, lakini kapewa sura. Yani kwa upande wa Nandy hana sauti kama ya Zuchu ila sura anayo. Ila Zuchu yeye hana sura, hana shepu, lakini kapewa koromelo, kwa maana kwamba sauti anayo Zuchu. Sasa ni vitu ambavyo watu wengi sana hawajavipokea vizuri. Ngoja kwanza ninukuu vile vitu ambavyo amevisema, alafu nije kwenye upande wa comment nikupitisha hapa ili uweze kujua watu wamekasirishwa kiasi gani na maneno ya Mwijaku ambaye mara nyingi sana amekuwa akiwaudhi watu kutokana na kauli zake anazozitoa kutoka kwenye kinywa chake. Huyu ni Mwijaku sasa anakwambia Nandy Mungu kamnyima sauti kampa sura. Zuchu Mungu kamnyima shepu, kamnyima sura, kampa koromelo. Mimi Mungu kaninyima weupe, kanipa weusi, kanipa mdomo. Yani anajaribu sijui umemuelewa, yani kwamba Nandy kuna kitu ambacho alikuwa anakizungumzia. Unaona? Kwa akajikuta anasema Nandy Mungu amemnyima sauti, yani amenyimwa sauti Nandy ila amepewa sura. Na ukija kwa Zuchu yeye amenyimwa sura na amenyimwa shepu pia, lakini kapewa koromelo, kwa maana kwamba amepewa sauti. Ina maana ukija kwa upande wa Nandy pamoja na Zuchu, Zuchu ndo ana sauti kuliko Nandy. Ila ukija kwa upande wa Nandy pamoja na Zuchu, Nandy ndo ana sura nzuri kuliko Zuchu pamoja na shepu pia. Kwa hiyo ndo kitu ambacho hapa anajaribu kutuambia Mwijaku, jambo ambalo watu hawajalipokea vizuri. Japokuwa kwa upande wake naye anasema kwamba naye kanyimwa weupe, amepewa weusi na amepewa mdomo na limwili lake tipwa tipwa. Na ni kweli Mwijaku kwa habari ya mdomo tu. Wala sidhani kama kuna wa kumpinga. Sasa watu wengi sana wamesema ni kitu ambacho si kizuri. Namwambiaje mwenzio amenyimwa shepu, amenyimwa sura? Ina maana unakosoa uumbaji wa Mungu kwamba Mwenyezi Mungu kumuumba hivyo amekosea, ama ni nini kinachokusababisha wewe useme hivyo? Hata kama ndio ushabiki, hata kama ndio haupendi hiyo timu, hata kama ni nini, haukupaswa kusema hivyo. Ungetumia tu Namna yoyote ile ya tafsida ili mtu ajue kwamba umemzungumzia hivyo, yani ili mtu asijue kwamba ulizungumza kwa ubaya kiasi hiko, kwa sababu yani mtu akwambie tu ndio maana umenyimwa sura, ndio maana umenyimwa shape, just imagine inavyokuwa inaumiza. Kwa hata kwa Zuchu pia tu anasema akisikia inakuwa ni kitu kibaya, lakini wengi sana wamemkingia kifua Zuchu kumwambia wewe, huyo Zuchu ana ubaya gani? Ni kitu gani kibaya ulichokiona kwa Zuchu wakati ndio mwili mzuri ule? Kukuwa na mashepu hayo sijui ni na nini, yani ni maana gani sasa kati Zuchu mwenyewe yuko vizuri kabisa, kila nguo unamuona inamfiti vizuri na kasura kake kako ka vizuri kabisa, ka upole ka utulivu, si kwamba yupo hivyo ambavyo wewe unamzungumzia. Huyu amecomment amesema kwamba Zuchu ana ubaya gani? Watanzania washamba sana. Demu akiwa mweusi anaitwa mbaya. Colonial mentality hiyo. Yaani kwamba Zuchu yeye ana ubaya gani? Bana, yani ni ubaya gani aliokuwa nao Zuchu? Kwa maana kwamba tu akawa mweusi, yani kwamba kwa sababu tu hana rangi vile ni nyeusi. Kwa sababu huwezi pia kumcompare Nandy na Zuchu kwa habari ya rangi. Nafahamu Nandy ni mweupe, na mtu ukiwa mweupe basi ule mweupe ndo huwaga sometimes unaficha vitu vingi sana. Ila ukiwa mweusi basi automatically mtu anakudefine kwamba ni mbaya. Huyu alicomment akasema ila Mwijaku hachoki kuponda warembo hadharani. Sijui Zuchu anajisikiaje jamani hivyo. Huyu alicomment akasema Watanzania koromoro ni nini jamani? Maana nacheka mbavu zangu mie asking me, unajua ni kutoka Kenya, nauliza koromoro ni nini koromeo. Huyu anasema Zuchu mzuri wewe, akamtukana akamwambia mwanaume kama mabinti mbwa wewe. Huyu anasema yani ni mbea mpaka unajisema mwenyewe. Mwingine akacomment akasema Mwijaku hapana kwa kweli. He, anasema wewe umenyimwa rangi, sura, tabia, sijui na hivi vingine mejicho kama una hivyo ukubwani jamani, shwaini. Huyu akamwambia kwamba atendwe, huu ni unyanyasaji wa kimaumbile, yani kwamba anatakiwa ashtakiwe kwa sababu huu pia ni aina ya unyanyasaji pia wa kimitandao, sema amesema wa kimaumbile. Huyu anasema kwamba napenda kumkufuru Mungu, kama huwezi kuumba usiumbue, duniani hakuna mtu mbaya, msiingilie kazi ya Mungu. Huyu anasema Mungu hakunyimi vyote mzee, alafu anajisahau kama naye ni mzazi anaendelea kuzaa. Anasema itoshe kusema hakustahili kudeti, anyway, itoshe kusema hakustahili kudeti na Mondi, wewe mwenye hivyo. Anyway, mwingine alicomment akasema kanyimwa sura, kwa hiyo Zuchu ana kifuvu. Acha bwana, wenye sura anakuaje kwani? Au binadamu hanaga sura? Wewe anasema huyu naye kuna mtu anamuita baba jamani, cha. Mwingine akacomment akasema huyu Mwijaku umepewa hivyo. Huyu alicomment akasema Nandy tena kanyimwa sauti. Mwingine akasema hapo ndio umeongea ukweli katika siku zote, Nandy ndo kila kitu kibongobongo. Jamani. Huyu anasema hivi Mwijaku ni jinsia gani? Sielewagi hili. Tahira anasema jamani, Zuchu ni mrembo mbona, ila shepu hana kweli. Huyu anasema we Nandy ana sauti nzuri sana. Huyu anasema kwa kuumbua huyu kama yeye ndo muumbaji. Huyu anasema yani huyu kijana mpaka nimepatwa. Mwingine akasema kwamba muumbe wewe, maana alomuumba ndo kakosea. Unaona? Mwingine alicomment akasema dume zima takataka lililokosa aibu. Huyu anasema we acha bangi, Nandy can sing pretty well, sijui Zuchu. Mwingine akacomment akasema bro, jiheshimu, usimpangie Mungu majukumu wala usiwe mzungumzaji wake. Nimemaliza. Pia anasema mwache mtoto wa watu ndugu, we sura yako ipoje? We anasema yuko sahihi kabisa, maana Zuchu wala sio mzuri wa kumzidi Nandy, ila Zuchu ana sauti nzuri kwenye uimbaji, pia Mungu hawezi kupa vyote. Mwingine akasema kwa nini huyu jamaa anadhalilisha watu alafu anachekewa? Wewe anasema mbona Zuchu ana sura nzuri tu jamani, yake hiyo ya duara kama bakuli la uji wa wafungwa Milembe. Hivi mbona kesi yake ya kuvujisha ngono haitoi hukumu? Huyu anasema wakati mwingine awe anachagua vya kuongea bwana, uropokaji sio sifa nzuri kwa mtoto wa kiume, au ni kwa sababu una umbo la kike? Huyu anasema kwamba Zuchu akinyoa kipara anafanana na Chiku Mbalaga. Huyu anasema ila kweli Zuchu ana sura ngumu, sema mavipodozi anamlinda, ila mbaya sana na shepu jamani. Anasema maskini Zuchu sahi, mbona Zuchu anatia huruma sasa? Huyu anasema jamani, silipendi hili na force kujulikana mno, alafu Cruise amekosea watu wa kuwapa ajira. Wanasema hivi wale haki za wanawake hawamsikii huyu, au kwa sababu sio tulia na COVID-19.
Mwingine akasema pole yako, but jaribu kutumia akili yako vizuri. Huyu anasema nashindwa, mke wa Mwijaku anaishi vipi naye? Unaona. Mwingine akasema kwamba huu ni unyanyasaji wa mitandao, huyu mshenzi Mwijaku amezoea. Zuchu, take this stupid man to court. Anamwambia Zuchu kwamba mpeleke huyu kwenye sheria. Amemdhalilisha Menina kwa kuonyesha video za Menina nchini kote wamemuona. Now it is time to stand for your right girls. Take him to court. Mkomesheni. Yani kwamba anamwambia aweze kuchukua mashtaka, yani tuseme aweze kufungulia mashtaka, hiki kitu si kizuri. Huyu anasema kwamba mwingine alicomment hapa akasema ila we Mwijaku ndio unayefanya baadhi ya wanawake kutokujikubali na kujichupua. Yaani mtu mweusi anaonekana mbaya. Lo, black is beauty babu. Ka. Mwingine akasema huyu afikie wakati ugali wake anautafuta, huyu afikie wakati ugali wake anautafuta kwa udhalilisha watu. Mke wake kunani alishawahi kumkejeli, unaona? Kwani mke wake hamuoni na vitu vingine kama hivyo. Kwa wengi sana hapa wamecomment. Anasema Zuu mzuri sana tena sana, na sio kila mtu anakuwa mzuri. Hata yeye mke wake anamuona mzuri, lakini mwingine anamuona wa kawaida kabisa. Kwa hiyo yeye aliyeumbwa kwa ajili ya Zuu atamuona mzuri kama malaika. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi sana wamemjia juu na akamwambia hapana, asikosoe, ila kama alimuumba yeye akosoe, kwa sababu kile ambacho Mwenyezi Mungu akiweka hutakiwi kukifanyia ukosoaji. Anakuambia kwamba Zuchu kanyimwa shepo na kanyimwa sura, ila akapewa koromeo, lakini Nandy kapewa sura kanyimwa sauti. Jamani, mtazamo wako ni upi hapa juu ya haya aliyozungumza Mwijaku? Je, kwako yanaingia akilini kweli ama kazingua? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.